Karibu mtazamaji katika mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Jina langu ni Betty Omara na hapa nina magazeti Mwananchi, Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima Sauti ya Watu, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Jiji pamoja na Mwanaspoti na gazeti la Bingwa. Nikianza na gazeti la Mwananchi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni kitendawili CCM, ni baada ya Sumaye kurejea CCM, Makamba na Kinana waibuka. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Jaji Warioba asema matamanio ya katiba mpya bado yapo nchini. Mwakilishi kuwasilisha hoja iliyoshtukiwa na Maalim Seif. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Serikali yaokoa mabilioni ya fedha na NBS yafafanua kupanda kwa bei ya nyama na ya nyanya na vitunguu, lakini wananchi Moshi wataharuki taarifa za nzige kuingia nchini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho kumeandikwa ligi kuu machozi, jasho na damu, City Bulls Savio kisasi ligi RBA, Man United ya muibua Cantona. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwananchi, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, habari kuu ni DPP ataifisha mali za mabilioni, yapo madini, magari, nyumba na viwanja. Makamba Kinana waitikia wito, Jaji Warioba azungumzia mchakato wa katiba. Wakenya kunywa maziwa, soda na vitafunio mazishi ya Moi, nyama ya nguruwe yachangia ugonjwa wa kifafa. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa serikali yaitaka TFF kuwalipa waamuzi, yaagiza watakaoboronga wapewe adhabu kali. Simba Yanga mawindoni VPL na hawa awakumbusha vijana dawa za kulevya. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo na huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, Warioba aibua tena katiba mpya, hatimaye Makamba na Kinana wahojiwa CCM. DPP akabidhi hazina mali za bilioni 71 zilizotaifishwa. Shahidi adai mahakamani Zitto Kabwe amelazwa Marekani. Matibabu ya Lissu yafikia milioni 900. NACTE yafungua vyuo 10, yafunga kumradhi vyuo 10 na NBS yafunguka nyanya katika mfumuko wa bei. Katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Simba Mtibwa vita vya kujeruhiwa leo, Msimbazi waahidi furaha kwa mashabiki, Katwila aweka kando ushindi Mapinduzi Cup, Yanga waitwa kula birthday uwanja wa Taifa, Bayern yajitosa kumsajili Firmino. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo unavyoonekana wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mwisho. Tanzania Daima sauti ya watu, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Kinana Makamba wakubali yaishe, wajisalimisha kwa kamati ya Mangula, watuliza upepo wa kisulisuli ndani ya CCM, katiba mpya ya mtesa Jaji Joseph Warioba na wasiosajili vikoba faini milioni 10. Sumaye arejea tena nyumbani CCM, mahakama ya mbana Zitto Kabwe, ofisa mifugo mbaroni na minyoo ajali chanzo ugonjwa wa kifafa. Korona yaua watu 95, 97 China. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga Dar es Salaam, Simba Moro, kila mtu na lake, viwanja vingine saba shughuli pevu. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Bakari Shime aita 42 kambini. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti hili la Tanzania Daima, ukurasa wa mwisho.
Gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kuu ni pigo lingine zito la tua kwa mafisadi. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Na Kinana Makamba waitikia wito wa kamati ya maadili, vyuo 10 vya ufundi vyafutiwa usajili. Sumaye sasa atua rasmi CCM au ponda upinzani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa BMT yatoa maagizo mazito TFF TPLB, viwanja 9 kuwaka moto leo ligi kuu bara, Messi amerahisisha maisha, na kocha Azam Lipangile Wang'ara. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Uhuru, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Jiji, habari kuu ni Sumaye arejea CCM, ataja sababu zilizomfanya ajiondoe Chadema, atoboa siri ya uzalendo wake kwa nchi na CCM, adai kudharauliwa na wapinzani, kushambuliwa. Habari hii ni katika ukurasa wa ndani. Serikali yataifisha fedha mali za bilioni 58.6. Zitto augua ghafla, Wasira mlipua, Magufuli kuizindua wilaya ya Kigamboni. Habari ni katika ukurasa wa ndani. NACTE ya vifutia usajili vyuo 10 kipo cha TSJ. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa Yanga Simba Sports Club utasikia tu leo. Shime aita nyota 42 kambini, Sioaba Lipangile wang'ara tuzo VPL, Inter Milan yaishusha Juventus, Zidane ataka Isco afunge zaidi. Habari ni katika ukurasa wa ndani, huu ukiwa ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Jiji, huu ukiwa ni ukurasa wa mwisho. Magazeti ya kimichezo na kamata hapa gazeti la Mwanaspoti, habari kuu ni Eymael kaamua afunguka mazito ya Nchimbi, mtihani wa Sven mtoto hatumwi dukani huko VPL. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kagere Molinga wa muibua Kibadeni, habari ni katika ukurasa wa ndani. Klopp kumleta Coutinho ni vita ya vijana na Savio RBA. Harufu nyumbani, janga kubwa lililogeuzwa kama wimbo wa taifa tu. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti, Liverpool ni raha tu, maajabu yaongeza furaha kwa Salah na Henderson. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Bayern wana jambo lao, wanamtaka Firmino na Sane. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Huu ni ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Mwanaspoti, ukurasa wa mwisho. Gazeti la Bingwa, habari kuu ni habari njema Yanga, Eymael awagusa penyewe mashabiki Jangwani, atamba kuendeleza burudani dhidi ya Mbeya City. Vibopa Simba wavamia Moro, habari ni katika ukurasa wa ndani. Senzo atonesha kidonda Simba na Yikpe akiona cha moto. Pogba naye kuiwahi Chelsea, habari ni katika ukurasa wa ndani. Na katika ukurasa wa mwisho kumeandikwa uchokozi, Bayern waichokonoa Liverpool kwa Firmino na Sane. Habari ni katika ukurasa wa ndani, na Pogba naye kuwahi Chelsea. Ibrahimovic asema tulizingua wenyewe. Ukurasa wa mwanzo wa gazeti la Bingwa na ukurasa wa mwisho. Mtazamaji, na kufikia hapa ndio mwisho wa mapitio ya magazeti ya siku ya leo. Nilikuwa na magazeti Mwananchi, gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Tanzania Daima, Sauti ya Watu, Uhuru Ukweli Daima na gazeti la Jiji, lakini pia magazeti ya kimichezo, Mwanaspoti pamoja na gazeti la Bingwa. Tupate mapumziko mafupi na tukirejea hapa tutakuwepo Jamal Hashim kwa ajili ya mada ya siku ya leo. Asante.